Wavuvi katika ziwa Victoria wanahofia kuwa uhaba wa samaki katika ziwa hilo huenda ukasababisha ukosefu wa ajira miongoni mwa wavuvi 20,000 wanaotegemea ziwa hilo. James Latano ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni ziwa Victoria, ziwa ambalo kwa muda mrefu sasa limekuwa kitega uchumi kwa wakazi wa eneo hili kwa muda mrefu. Shughuli ya uvuvi ikishuhudiwa usiku na mchana, ili zaidi ya wavuvi 20,000 na wachuuzi angalau wapate riziki yao ya kila siku. Ingawaje kufuatia kuangamia kwa samaki kulikoshuhudiwa hivi karibuni katika ziwa hilo, wavuvi sasa wana hofu.
There have been steady decline in fish, in Lake Victoria fisheries stock.
Because you remember the market is very sensitive. Buyers are very sensitive.
And the main cause would be the capacity, the number of people going each and every day to exploit omena and other fishes and other species of fish.
In quality assurance, where I specialize, there's something called traceability. So in this, and even go further and trace where it was actually the fishing ground, where it was actually fished.
The other cause for reduction in terms of the catch is the cost. Because as we speak, the cost of going to the lake to get omena is so expensive.
So all these things.
Serikali kuu kupitia Wizara ya Kilimo sasa imeanza mafunzo kwa baadhi ya wavuvi kuanza kutumia mfumo wa vidimbwi ili waweze kujikimu kimaisha na kuzuia hasara zaidi.
As government, we are on course in terms of revitalizing the fishing industry. We have come in to resuscitate that, to revamp that, and to ensure that fishermen and fisherwomen and those in the fishing industry benefit from the economic value that God has given us in the region.
It's a county, we are also planning to do a lot and also work with the national government to assist us in doing this. When we were in the field and even here, one thing that came across that the cost of production is high due to cost of feeds and quality fingerlings. So I believe that will be done and we'll have many farmers getting into this business.
Ikiwa ziwa Victoria ni kitega uchumi ya zaidi ya wavuvi 6,000 haswa katika eneo hili la Mbita, kwa sasa itawabidi watafute njia mbadala ya kujikimu kimaisha hadi wakati suluhu ya kudumu itapatikana. James Latano, runinga ya Citizen kutoka Mbita, kaunti ya Homa Bay.